Wakati Yanga ikibanwa mbavu na Tanzania Prisons Azam Complex, Singida United yaendelea kung'aa katika dimba la Namfua.
Kalambo Ali Kalambo joka vizuri, anapita sasa, anakwenda, anaingia hatari, goal!
Kiungo wa Simba Said Hamis Ndemla afuzu majaribio nchini Sweden. Kilichobaki ni Simba na FC Eskilstuna kuketi meza moja.
Said Ndemla.
Na Lionel Messi wa FC Barcelona aongeza mkataba wa miaka 4 wa kuitumikia klabu yake mpaka mwaka 2021. Natumai haujambo kabisa, endelea kuangalia Azam TV. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, sehemu ambapo nakujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi ni Ahmed Abdallah, tuwe sote tukipewa nguvu kubwa na maji ya uhai. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Ahmed Abdallah, tuwe sote kujua yale ambayo yamejiri katika michezo mbalimbali. Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo mitano kuchezwa katika viwanja tofauti hapa nchini, ambapo katika dimba la Azam Complex Chamazi, Yanga imelazimishwa sare ya bao 1-1 na Tanzania Prisons. Tupate taarifa zaidi.
Yanga wakiwa katika dimba la Azam Complex Chamazi wamelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Prison katika mchezo ambao ulikuwa mkali kwa timu zote mbili, kila moja ikitafuta alama zitakazoisaidia kuiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Tanzania Prison ndio walikuwa wa kwanza kupata bao mapema kipindi cha kwanza lililofungwa na mchezaji Eliuta Mpepo katika dakika ya 11. Dakika ya 36 wakati mchezo huo ukiendelea, mchezaji wa Prison Lambert Sibianka alimpiga kiwiko beki wa Yanga Juma Abdul na kutolewa nje kwa kadi nyekundu kutokana na kosa hilo. Kadi hiyo ilipunguza kasi timu ya Prison ambao walianza kucheza kwa kujihami kutokana na kuwa pungufu kwenye mchezo huo, kitu ambacho kiliwapa nafasi Yanga ya kuongeza mashambulizi ambao yalizaa matunda kufuatia kupata bao la kusawazisha lililofungwa na Rafael Daudi dakika ya 43. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, timu hizo zilitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Yanga wakionekana kushambulia zaidi lango la Prison, lakini wajelajela hao walionekana kuwa makini kuzuia mashambulizi ya Yanga yaliyokuwa yanakuja mfululizo mpaka mchezo huo unamalizika. Timu hizo zilifungana bao 1-1. Mchezo mwingine hii leo umepigwa katika dimba la Namfua, wenyeji Singida United wamefanikiwa kupata ushindi wa pili mfululizo wakiwa uwanjani hapo baada ya kuifunga Mbeya City bao 2-1. Singida United ndo walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mchezaji Yusuf Kagoma aliyefunga dakika ya 17 na bao la pili likafungwa na Dani Usengimana dakika ya 57 kipindi cha pili. Bao la kuvutia machozi la Mbeya City limefungwa dakika ya 67 na Hamid Mohamed.
Klabu ya Mbao FC ya jijini Mwanza leo imetumia vizuri uwanja wa nyumbani baada ya kupata ushindi wa pili kufuatia kuifunga Mwadui FC bao 1-0 kwenye mchezo uliochezwa katika dimba la CCM Kirumba. Mbao FC walipata bao lao dakika 45 kipindi cha kwanza lililofungwa na Emmanuel Mvuyekure baada ya kupiga shuti kali lililozama nyavuni.
Kocha Mbao Etienne Ndayiragije amejivunia kiwango alichoonyesha wachezaji wake, lakini kwa upande wa kocha Mwadui Jumanne Ntambi amewalalamikia waamuzi wa mchezo huo.
Shukuru sana ni performance jinsi vijana wali cope up na mfumo mpya ambao nimeanza siku hizi, kwa sababu nimeona kwa tunafikia inabidi ni change, so naona kuwa ina impact nzuri, kwa sababu kwanza nilikuwa na tatizo la kuruhusu magoli kila mechi nilikuwa naruhusu magoli na ni cost. Kwa hii kwa leo naona kama tuliweza kumaliza mchezo bila kuruhusu na hakuna hata nafasi nyingi ambayo timu opponent walitengeneza. Ni timu ambayo naheshimu, ni timu najua inacheza vizuri na iko vizuri. Kwa hiyo kuona nilipata hiki nilifurahi sana, nasema kuna mengi ya kurekebisha, nitaendelea tena ili tuone kama huko mbele kikosi kitakuwa cha imara.
Kusema kweli siwezi kusema wamenizidi sana wala nini, isipokuwa ni umakini tu katika kutumia nafasi. Sisi tumepata nafasi tumekosa, au wamepata nafasi wameweza kutumia. Hii faulu ya mwisho ilionekana ni faulu dhahiri. Sasa kwa kuwa ilikuwa ndani ya 18, lakini mwamuzi sasa atakiwa aamue, lakini kama yeye nikaona sio faulo basi, lakini dhahiri kabisa ilikuwa ni faulo, kwa sababu mtu amemcheza mtu badala ya mpira.
Kagera Sugar ikiwa katika uwanja wa nyumbani Kaitaba mjini Bukoba imetoka suluhu na Stand United kwenye mchezo wa ligi kuu ya VPL uliopigwa uwanjani hapo. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi.
Hapa ni katika dimba la Kaitaba ambako umefanyika mchezo nambari 85 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya timu ya Kagera Sukari wakatamiwa kutoka wilayani Misenyi, lakini pia na chama la wana Stand United kutoka mjini Shinyanga. Mchezo huu wametoka suluhu ya kutofungana, na baada ya mchezo huu nimepata fursa ya kuongea na makocha wote wawili.
Kwanza ulikuwa mchezo mgumu, maana kila timu imekuja kutafuta pointi tatu. Nafikiri upande zote mbili benchi walikuwa wanakuja kutafuta pointi tatu, lakini mpaka kipindi cha kwanza kimeisha 0-0, ikabidi mifumo igeuke, maana unaona ukishakosa pointi tatu kwa ugenini unaweza kutafuta moja ingalau kaenda na nyumbani na pointi moja. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru kupata pointi moja. Nafikiri kama itatusaidia mechi zijazo kupata zingine pointi.
Tumecheza mechi na Stand United katika uwanja wetu wa nyumbani na matokeo sasa hivi yani tumetoka goli 0-0, lakini sasa hivi maana yake yani tumeangalia mpira muda mrefu, yani tumeweza kutawala sisi mpira, lakini tatizo letu bado liko pale pale katika upande wa kufunga. Katika kufunga sasa hivi maana yake ligi, na sio sisi, hata timu zingine zinazocheza goli linakwenda 1 2 1, haizidi zaidi hapo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tukirudi tena tulifanyie kazi hilo tatizo, tuzidi kuendelea ili tuna sisi tupate matokeo yani. Na hasa ukiangalia sisi tumecheza nyumbani sasa hivi mechi pamoja na kuwa tumeikosa, lakini bado inatuuma.
Licha ya mpambano huu baina ya wakatamiwa kutoka wilayani Misenyi Kagera Sukari, lakini pia na Stand United chama la wana kutoka Suluhu, bado changamoto kubwa ni mwamko wa mashabiki, ambapo mashabiki mkoani Kagera wameonekana katika uwanja mkubwa katika michezo mikubwa, lakini michezo ya kawaida mashabiki wanakuwa hawapo uwanjani. Kutoka hapa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Mshike Mshike ya Azam TV.
Ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa 11 utaendelea kesho na kesho kutwa kwa michezo miwili kuchezwa katika viwanja viwili tofauti. Tupate taarifa zaidi.
Vinara wa ligi Simba Sports Club baada ya kuvuna alama 6 katika mechi mbili zilizopita za nyanda ya juu kusini alizocheza dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons wa Jela Jela, anarejea nyumbani kuikaribisha Lipuli FC katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Lipuli FC wao wamesafiri kutokea mkoani Singida ambako walipoteza mchezo uliopita kwa bao 1-0 dhidi ya Singida United. Lipuli FC wanaingia kwenye mchezo huu kuhakikisha wanapata matokeo yatakayowasaidia kuwaweka nafasi nzuri kwenye msimamo wa VPL msimu huu. Mchezo mwingine wa ligi kuu utachezwa siku ya Jumatatu majira saa 1 jioni katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji Azam FC wakiwakaribisha wakatamiwa wa Mtibwa Sugar. Azam FC wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi kwenye mchezo uliopita waliocheza dhidi ya Njombe Mji. Kwa upande wa Mtibwa Sugar wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wametoka kupoteza mchezo uliopita baada ya kufungwa goli 1-0 na ndugu zao Kagera Sugar. Michezo hii miwili ni muhimu zaidi kwa timu za Simba na Azam ambao kila mmoja anawania kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu, kwa kuwa mpaka sasa timu hizi zinalingana alama, kila moja ikiwa na alama 22, lakini Simba inaongoza kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Mashindano ya riadha ya wanawake ya kujiandaa kupata timu ya taifa itakayokwenda Olympic 2020 Tokyo nchini Japan yamezinduliwa leo kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Timzo Kalugira amehudhuria mashindano hayo.
Waziri sasa, chief sasa atakuwa ni waziri.
Mbili, tatu.
Hiyo ni ishara kwamba mashindano haya yameanza rasmi, na baada ya hapo kilichofuatia kikawa ni maandamano. Mtazamaji, unayoyaona nyuma yangu ni maandamano ya riadha ya wanawake kuelekea Olimpiki 2020 Tokyo nchini Japani. Na leo ndio siku rasmi ya maadhimisho haya ambapo mgeni rasmi ni waziri mwenye dhamana ya michezo na si mwingine Harrison Mwakyembe, akiwa basi ameambatana na naibu wake. Leo tutaweza kuona mengi katika mashindano haya.
Mimi Luiza John ninaapa kwamba tutachezesha
Kikafuatia kiapo kutoka kwa waamuzi wa mchezo huu pamoja na wachezaji ambao ndo washiriki, na baadaye tukapata hotuba kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na balozi wa Japani.
Vijana wangu, mimi naelewa kati yenu hapa tutapata vipaji ambavyo tutavilea, tutavibua na kuviendeleza, muweze kutusaidia kutuwakilisha katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Mabibi na mabwana, niwakumbushe methali moja: milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Lakini methali haisemi watu wanakutana vipi. Ninaamini michezo inakutanisha watu.
Mashindano haya yanashirikisha mbio za mita 100, 200, 400, 800, 1500, 5000 na 10,000 pamoja na mitupo.
Mama anasema mama hapana, twende pamoja sasa. Twende tushike pamoja hii leo. Kwa mara ya kwanza historia Tanzania inaandika na vita na watu wawili na waziri. Safi kabisa. Anapongeza kijana na furahi. Yaani
Hii ni mara ya kwanza kufanyika kwa mashindano haya na yanachukua siku mbili. Yameanza rasmi leo na yatamalizika hapo kesho. Kutoka uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Tukiendelea kusalia katika mchezo huo, chama cha riadha mkoa wa Singida kimepeleka msichana mmoja kati ya watano katika mashindano ya riadha ya JICA yaliyoanza kutimua vumbi leo kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Doris Megji ana taarifa zaidi.
Hawa ni vijana wanariadha ambao wameshiriki mashindano mbalimbali yaliyoendeshwa mkoani hapa. Fursa za vijana wa kike mkoa huu kushiriki mashindano ya JICA kwa washiriki watano kutakiwa kushiriki mashindano hayo ikoje?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea ni tumefanikiwa kumpeleka mwakilishi mmoja tu kati ya watano ambaye anaitwa Neema Matias Mswadi, na kwa bahati nzuri kwa mawasiliano niliyopata baada ya mashindano ya leo ameshika nafasi ya tatu, ametuwakilisha vizuri kama mkoa, lakini hatujautendea haki mkoa wa Singida.
Sasa chama hicho kimejipanga vipi ili suala la ukata linachokikumba chama hicho katika kuwezesha vijana kushiriki mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi?
Tutaandaa mkakati mbadala kwa sababu kwanza tulilenga wadau, pili tulilenga wadhamini mbalimbali, lakini tatu tunataka tubuni mradi ambao utakuwa ni endelevu, tutausimamia, utakuwa ni chanzo cha mapato.
Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Kiungo wa klabu ya Simba Saidi Hamis Ndemla amefuzu majaribio aliyokwenda kufanya katika klabu ya FC Eskilstuna nchini Sweden. Ndemla baada ya kufuzu anatarajiwa kurejea nchini siku ya Jumatatu ambapo Simba na Eskilstuna zitaanza mazungumzo ya kimkataba ili kumwezesha kiungo huyo kujiunga na klabu hiyo.
Simba imefurahishwa na Ndemla kuwa na kiu ya mafanikio, hasa kuhitaji kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Simba imesema haitasita kumruhusu yeye na mwingine yoyote atakayepata fursa ya kucheza nje kwa kuwa ni faida kwa timu, mchezaji na taifa kwa ujumla. Na hili ndilo moja kati ya magoli ambayo amewahi kufunga Said Ndemla.
Said Ndemla. Nilisema
Ndemla anataka kuvunja watu miguu sasa. Ndemla sasa, hili kali zaidi, moja fataki kwelikweli, analinyosha hapa Saidi Hamisi bin Juma Ndemla.
Sasa moja kwa moja twende kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Waendelea kuangalia mshike mshike viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah. Michuano ya CECAFA Senior Challenge mwaka huu itazishirikisha timu tatu ambazo zimepata nafasi ya kucheza michuano ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN. Tupate taarifa zaidi.
Michuano hiyo ya CHAN inayofanyika nchini Morocco mwakani, na timu ambazo zipo kwenye michuano hiyo ni Uganda The Cranes, Rwanda na Libya. Mkurugenzi wa michezo wa kaunti ya Machakos nchini Kenya, Stephen Kalonzo, amesema uwanja wa Machakos upo tayari kwa ajili ya mashindano ya CECAFA. Hatua ya mkurugenzi huyo wa michezo kusema hivyo imekuja baada ya kuwa na taarifa za shirikisho la soka nchini Kenya FKF kwamba ina mpango wa kuhamisha michuano hiyo kutoka Kisumu kwenda Machakos. Wenyeji timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ipo katika kundi A pamoja na Rwanda, Libya, Tanzania Bara na Zanzibar. Michezo mingine itachezwa katika kaunti ya Kakamega katika uwanja wa Bukhungu, na kiwanja hicho kitatumika kwa ajili ya michezo ya kundi B ambapo kuna bingwa mtetezi wa michuano hiyo Uganda The Cranes ambaye atakuwa na timu ya Zimbabwe, Burundi, Ethiopia na Sudan Kusini. Disemba 3 hadi 17 mwaka huu michuano hii itaanza, ambapo Tanzania Bara itafungua dimba katika michuano hiyo kwa kucheza na Libya, mchezo utakaochezwa saa 8 mchana siku hiyo kwa saa za Afrika Mashariki. Mchezo wa ufunguzi utachezwa saa 10 jioni kati ya wenyeji Kenya Harambee Stars watacheza dhidi ya Rwanda Amavubi. Usikose kufuatilia michuano hii ya CECAFA msimu huu ambayo yatakuwa yanarushwa moja kwa moja kupitia kituo hiki cha Azam TV.
Hatimaye mshambuliaji wa klabu ya Barcelona Lionel Messi amesaini mkataba mpya wa miaka 4 utakaomweka Nou Camp mpaka mwaka 2021 na kupokea kitita cha pauni 500,000 kwa wiki.
Mkataba huo wa Messi umejumuisha kipengele cha Barcelona kulipwa kitita cha pauni milioni 626 kwa klabu yoyote itakayoonyesha nia ya kumnasa mshambuliaji huyo. Nyota huyo mkataba wake mpya utamfanya apokee kiasi cha pauni 500,000 kwa wiki na pia atapokea pauni milioni 80 kama ataamua kuongeza tena mkataba wa kubakia Barcelona. Siku 4788 zilizopita, Messi alicheza mchezo wake wa kwanza akiwa na Barcelona. Mpaka sasa amecheza michezo 602, amefunga magoli 523 akiwa ameshinda makombe 30 mpaka sasa, na ameongeza mkataba wa miaka 4 wa kuendelea kuitumikia timu hiyo. Atakapomaliza mkataba huu msimu wa 2020-2021, Messi atakuwa ameitumikia Barcelona kwa muda wa miaka 17 tokea ajiunge akitokea Argentina katika timu ya Newell's Old Boys akiwa na miaka 13 tu. Mkataba uliopita wa Messi unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, jambo ambalo lilikuwa likisumbua uongozi wa Barcelona kuona mchezaji huyo anaondoka akiwa huru. Taarifa zilizokuwa zinasema Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola walikuwa wanajiandaa kutuma ofa ya pauni milioni 358 kwa ajili ya Messi kutua Etihad. Mshambuliaji huyo alikuwa huru kuzungumza na klabu yoyote tangu mwezi Januari, lakini Barcelona wamezima ndoto ya klabu zingine zilizokuwa zinamuinda mchezaji huyo. Messi msimu huu ameanza vizuri akiwa na Barcelona, ambapo mpaka sasa amefunga magoli 16 katika mechi 19 alizocheza kwenye mashindano yote akiwa na miamba hiyo ya Catalonia.
Shirikisho la soka Tanzania limesema linakusudia kuanzisha ligi daraja la kwanza Ya mpira wa miguu kwa wanawake ili kutoa fursa zaidi ya kuibua vipaji ambavyo vitakuwa gumzo muhimu kwa ligi kuu ya wanawake pamoja na timu ya taifa. Rais wa TFF Wallace Karia ametoa kauli hiyo jijini Arusha kuelekea ufunguzi wa ligi kuu ya mpira wa miguu kwa wanawake inayotarajiwa kutimua vumbi kesho katika vituo vya Arusha na Dar es Salaam ambayo itashirikisha timu 12.
Ligi daraja la kwanza inawezekana kila mkoa angalau ukawa na timu moja kwenye ligi daraja la kwanza, na tutakapopata uwezo wa kiuchumi haraka sana tutaianzisha kwamba msimu ujao ligi ambayo timu ambazo zitakuwa zimeshuka kwenye msimu huu kwenye ligi ya daraja, ligi kuu ya wanawake zitakwenda kwenye ligi daraja la kwanza, na ligi daraja la kwanza ndio timu zitapanda kuja kwenye ligi kuu. Lakini tumeweka mashindano haya Arusha kwa sababu Arusha pia tuna mdau ambaye anashirikiana na sisi, na tunatoa wito pia kwa mikoa mingine ambayo ina wadau ili tuweze kupeleka mashindano ikiwezekana hata ya daraja la kwanza ambayo tunahitaji. Lakini pia kipindi hiki ndio tuko kwenye matayarisho ya kuweza kupata timu yetu pia ya taifa kwa ajili ya kwenda kutetea kombe la challenge ambayo tumelipata mwaka jana kule Uganda, safari hii inachezwa Rwanda.
Baada ya kuhangaika bila ushindi katika michezo 9 ya kwanza, klabu ya Ruvu Shooting ya Mlandizi mkoani Pwani imeendelea kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa kupata ushindi katika mchezo wa pili mfululizo. Hivi sasa kwa leo akiwa wamewafunga Majimaji kwa mabao 2-1. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili walipata fursa ya kuzungumza.
Hapa refa cheza sheria 17, mwenye na uwezo wa kushinda ashinde tu. Sisi tushafungwa mechi karibuni ngapi hujasikia tumelalamika. Lakini refa toka kipindi cha kwanza anatutoa mchezoni. Watu wakiguswa wale foul wakifanya sisi tukicheza foul wanasema tuendelee. Mchezaji wetu kapasuliwa hapa, hakuna hata yellow card ilikuwa hakuna. Kapigwa kisuzuku wazi kabisa. Kwa hiyo michezo ambayo hatutaweza kuendelea kama tuna cheat cheat.
Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama na Mungu ajalie tukapata ushindi wetu wa pili mfululizo. Kidogo naona sasa hivi timu imeelekea sehemu nzuri, kwa sababu mwanzo tumeanza vibaya, tumefungwa mechi ya kwanza, tukapata draw mechi tano mfululizo, tukafungwa mechi tatu, lakini namshukuru Mungu tutakuja nje ya nyumbani na sapoti ya wapenzi wetu ina mshahara ya wachezaji na Mungu ajalie tukapata point tatu muhimu kwa mechi ya leo.
Mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic Rally yameingia nchini Tanzania katika mji wa Arusha, huku wakishirikisha madereva mbalimbali kutoka katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki wakichuana kwenye mbio hizo. Captain Michael Malue ana taarifa zaidi.
Mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic Rally leo yameingia nchini Tanzania katika mkoa wa Arusha, na hapa tumeweza kuangalia gari 28 zikipita katika section za Longido kwenda kutokea Oldonyo Sambu na section ya Monduli kwenda kutokea Longido. Section takriban kilomita 200 zimekimbiwa na magari hayo, na gari takriban 27 ndio ambazo zimeweza kutoka katika section hizi mbili na kuelekea tena nchini Kenya kuendelea na section hizo. Mashindano yalikuwa ni makali. Tunaweza kusikiliza madereva wanatuambia nini, lakini pia tutasikia wadau wa mchezo huu wa mbio za magari wanatuambia nini kwa kile ambacho kimetokea katika section hizi mbili.
Wacha tunaangalia mchezo hiyo mzuri kwa pande nchi kwetu Tanzania, Kenya, wote ni mzuri kwake, wanakuja foreign exchange na vile ile watu nakuja na tourist mingi nakuja.
Ikaribikia 80 kilometers ikibaki kumaliza pande hii. Sasa tumekuja polepole, watabadilisha tu na tutaendelea.
It was really challenging, and we broke our steering arm after about 40 kilometers. So we had no steering for the last 70 almost. So my shoulders are very painful. So Great fun. It's a beautiful country. We saw lovely scenery when we could, and it's lovely people.
Kwanza ningependa kuwashukuru sana organizers of East African Classic Rally kwa kutusaidia sisi Arusha Motorsports Club kutuunganisha na sisi tunajifunza. Maanake hii manpower yote ya upande wa Arusha imetoka Arusha Motorsports Club pamoja na Kilimanjaro Motorsports Club.
Dereva wa Tanzania Giant Shah ni mmoja kati ya washiriki katika mbio hizi ambapo bado anaendelea na mchuano huo. Mashindano haya mbio za magari yataendelea mpaka tarehe 1 mwezi Disemba, na sasa tunasubiri kuangalia mashindano haya yakipita katika mkoa wa Tanga katika kule maeneo ya Amboni na maeneo ya Mkanyageni. Ripoti kutoka Monduli huku, mimi naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Katika kuhakikisha soka la wanawake linakuwa, kampuni ya usambazaji wa vipuri vya magari ya GF Truck imeingia mkataba wa udhamini kwa msimu mmoja na timu ya wanawake ya Alliance jijini Mwanza inayoshiriki ligi kuu ya wanawake ya Tanzania Bara. Tupate taarifa zaidi. Kwa kutokuwa tayari kwa taarifa hiyo, na hicho ndicho ambacho kinatupeleka kumaliza mshike mshike usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah nikuletea tu kile ambacho kimejiri katika michezo. Kwa sasa ni kuage na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV.